Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na GIGY MONEY. Mange Kimambi pamoja na GIGY MONEY, GIGY MONEY OG. Mange Kimambi anasema GIGY MONEY amechafua hali ya hewa katika wanawake ambao kwa namna moja au nyingine ni wanachafua hali ya hewa sana kwa Mange Kimambi ni GIGY MONEY. Mpaka GIGY MONEY mwenyewe kipindi kile wamekorofishana na Mange Kimambi, GIGY MONEY aliweza kumchamba Mange Kimambi kwamba wanatakiwa angalau Mange Kimambi hao anamlipa GIGY MONEY pesa kidogo kwa sababu Mange Kimambi, GIGY MONEY anakuambia yeye anaongoza kwa kumuingizia pesa Mange Kimambi kupitia app yake, kwa sababu kila siku GIGY MONEY anachafua hali ya hewa. Sasa Mange Kimambi amesema hapa GIGY MONEY achafua hali ya hewa, mambo ni mengi, muda ni mchache, njooni faster kwenye app. Yakaja akasema huyu tushamzoea dada, ungetafuta mwingine. Kwa sababu kwamba mwingine nani? Haya, leta ya kwako tuone. Kwa sababu kwamba kazi kuomba za wenzie tu, ila yake Yakaja akasema kwamba ungemwacha kwanza GIGY MONEY na wewe kaa, kwani hakuna wengine au Gigi tu ndo unauza sana, maana kila mwezi Gigi. Anasema kwamba kila mwezi Gigi, kila mwezi Gigi kaa. Anasema sisi wa Mbeya tunataka vitu tofauti na sio kila siku GIGY MONEY tu. Naona bwana, so hapa unaweza ukaona watu wanamkataa Mange, wanamwambia Mange Kimambi, kwani hakuna watu wengine? Maana wewe kila siku ni GIGY MONEY, kila siku ni GIGY MONEY. Na of course GIGY MONEY anachafua kweli hali za hewa kwa Mange Kimambi. So watu wanasema tunataka watu wengine jamani, tumechoka kila siku GIGY MONEY. Yakaja akasema pia kwamba mtu mwenyewe kuandika tu jina lako kipengele, tulia wewe, wewe ni nani? Unawazungumzia kwamba wewe ni nani, unawazungumzia huko ulivyoweka wigi sasa. Okay. Yakaja akasema kwamba katumwa huyu na GIGY MONEY aje amtetee GIGY MONEY, ndio maana ametoka povu kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unaumia au ndio kujibebesha msalaba usiokuhusu. Yakaja akasema sisi wa Mbeya hatuchagui umbea, chochote kinachokuja mbele yetu tunapita nacho. Yakaja akasema kwamba leta yako basi tuposti. Kwa sababu kwamba eti Fabiora hujui hata kutofautisha R na L. Anasema mbona mtihani una tofauti gani na mzee wa Ulisi? Anasema kama umechoka kila siku GIGY MONEY ondoka, kwani umejenga humu kwenye ukurasa wa Mange Kimambi. Yakaja akasema jina lako lenyewe kuandika hujui, unajumlisha na wengine, kwamba unajumlisha na wengine. By the way, wameweza kumshambulia kweli kwa sababu hata kuandika jina lake amekosea. Unaona bwana. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba dada, bado tumelala saizi, ni alfajiri sana, si usubiri angalau tuamke. Yakaja akasema respect kwako, hakuna kinachokupita. Yakaja akasema asubuhi jamani, asubuhi sana kashachafua hali ya hewa. By the way, hii kitu Mange Kimambi kaiposta asubuhi kinoma, mida kama za saa 12 hivi. Sasa watu wanasema asubuhi yote hii tayari GIGY MONEY kashachafua hali ya hewa, kwa sababu kwamba kuna namna Mungu anakutafuta GIGY MONEY. Gigi utakuja kuwa mtumishi zaidi ya Uwoya. Pia akaja akasema da. So hapa anamwambia GIGY MONEY kwamba Gigi, ipo siku Mungu. Na by the way, Mungu aga anawachukua wale wote ambao wanakuwa wanaonekana kama matendo yao ni tofauti, ndo hao Mungu anawatumia katika kazi zake. Kwa sababu wao tu wanakuwa ni mifano tosha kwamba bwana kama GIGY MONEY sasa hivi sio yule GIGY MONEY ambaye tulikuwa tunamfahamu mwanzo, wewe ni nani usibadilike. Huyu akaja akasema kwamba watu hamlali aisee, kwa sababu kwamba huyu GIGY MONEY anauza connection zake mwenyewe akiwa hana kodi ya nyumba, anamtengenezea Mange Kimambi X moja anauza. Huyu akaja akasema kwamba ukipata naomba kwamba ukipata na aiomba hiyo X, maisha haya nyie, kwa sababu kwamba GIGY MONEY pombe ilishaga mshinda ni basi tu. Kwamba bwana Gigi pombe ishaga mshinda, ni basi tu analazimisha. Unaona bwana.
Watu wanasema utakapokunywa alafu ukaona kama akili yako inarukaruka, akili yako inachangamka sana, basi wewe pombe unakuwa hauiwezi, ila unakuwa unalazimisha tu. Yakasema kwamba jamani tena mbona Yanai hatuna hakika kama kweli yeye au sio yeye. Kwanza Fred Vunjabei kasema sio yeye. Yakaja akasema kwamba alikuwa kidimbwi usiku huyo, nilijua tu lazima achafue hali ya hewa. Yakaja akasema kwamba alivyopigana kidimbwi leo ama. Yakaja akasema kwamba jamani wale wa comment tujuane pale, kwa sababu kwamba wenye Android tupo kama yatima wa mapenzi. Asubuhi yote hii jamani, Mange Kimambi tayari GIGYMONEY kashachafua hali ya hewa. So hapa watu wanasema kwamba GIGYMONEY usiku wa kuamkia leo alikuwa kidimbwi, na kule kidimbwi inaonekana alifanya fujo kweli kweli. Popote ambapo alipo GIGYMONEY basi jua lazima kuna fujo lazima zitokee. Unaona bwana. Na GIGYMONEY huyu hapa anasema kwamba au ndo ile video ya GIGYMONEY akipigana kidimbwi, kwa sababu usiku wa kuamkia leo GIGYMONEY alikiamsha kidimbwi. Yakaja akasema kwamba karibuni muje mjifunze ujasiriamali. Okay. Yakaja akasema kwamba humu tu, kwa sababu kwamba niliamka kukojoa na rudi kulala. Kwa sababu kwamba naombeni niwahi kwenye hapo. Kwa sababu kwamba pameanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba hiyo nishaionaga au ni nyingine. Kwa sababu kwamba rafu mwanangu mimi hapo sina kabisa jinsi ya kulipia process ni kazi. Yakasema kwamba nilikuwa nimelala ila nilivyoona notification ya Mange usingizi umekata. Yaani ukiona amekaa kimya muda aujue kuna tukio yuko analifanyia kazi. Kafanya tu kulisikilizia. Kwa sababu kwamba kuilipia sasa ndo kipengele hiyo app. Hii ya GIGYMONEY haya bwana, huyo akaja akasema kwamba dada wa taifa, wewe hujawahi kuposti hata umechafua hali ya hewa mwenyewe.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.